Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea kwenye mchezo wa Dar es Salaam Africans dhidi ya Mtibwa Sugar, tayari kwa upande wa klabu ya Yanga imeweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Wapo wachezaji muhimu kwenye kikosi cha kwanza, wapo wachezaji ambao kwenye michezo mingi hawajaweza kuonekana, lakini pia zipo sababu mbalimbali za wachezaji hawa kwenda kukosekana kwenye mchezo huo, na hapa utakwenda kufahamu. Kwa upande wa Dickson Job atakosekana kwenye mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba Dickson Job ana majeraha. Fahamu kwamba aliumia kwenye mchezo dhidi ya Azam, hivyo taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba Dickson Job atakosekana kwenye mchezo huo. Lakini pia bwana mdogo David Bryson amekuwa na wakati mgumu kuingia kwenye kikosi cha klabu ya Yanga kutokana na majeraha ambayo yamekuwa yanamuandama, hivyo bado kuna uwezekano mkubwa baada ya msimu huu kumalizika, basi kwa upande wa klabu ya Yanga wakampiga chini, hivyo David Bryson atakosekana ndani ya kikosi cha Yanga kuelekea mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini pia taarifa ni kwamba Zawadi Mauya naye pia hajajumuishwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar kutokana na mambo ambayo yamekuwa yanaendelea kufanywa ndani ya klabu hiyo. Kwa upande wa kocha hajaweza kumuunganisha. Lakini pia Abubakar Salum Showboy, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba atakosekana moja kwa moja kuelekea mchezo huo, hivyo naye hataweza kuhusika. Wakati huo pia mshambuliaji Lazarus Kambole naye pia atakosekana kwenye mchezo huo. Tunafahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga bado suala lao la kesi yao linaendelea kama kawaida licha ya kuhusika kwenye mazoezi ya klabu hiyo, lakini kwa upande wa klabu ya Yanga wameendelea kutomuhusisha kwenye orodha ya wachezaji ambao wanahusika moja kwa moja kwenye mchezo husika. Lakini pia Faridi Maliki Musa naye pia atakosekana moja kwa moja kuelekea mchezo huo. Faridi Musa ana majeraha ambayo yanaendelea kumweka nje ndani ya kikosi cha Yanga. Tunafahamu ni mchezaji muhimu, ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu, lakini bado majeraha yamekuwa yanamsumbua kwelikweli. Lakini pia Bernard Morrison naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba bado naye anasumbuliwa na malaria, hivyo ndio maana atakosekana kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini pia Dickson Ambundo, kiwango kibovu ambacho alikionyesha kwenye mchezo wa Zala ni huenda pia ikawa ni sababu kwa upande wa kocha Nasreddine Nabi kushindwa kumweka kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Na hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana: Dickson Job, David Bryson, Zawadi Mauya, Abubakar Salum, Lazarus Kambole, Farid Maliki Musa, Bernard Morrison pamoja na Dickson Ambundo. Kwa upande wako, kukosekana kwa wachezaji hao, unadhani Yanga watashindwa kupata ushindi mbele ya Mtibwa Sugar kwenye dimba la Benjamin William Mkapa hapo kesho? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.